Sasa hivi wewe ni baba, ni umejifunza kitu gani kwenye upande wa malezi kutoka kwa wazazi wako, ukizingatia sasa hivi wewe ni baba?
Ndio.
Vitu gani ambavyo unaviapply?
Kuna cha kwanza kabisa
Yeah.
ni kumtamkia mema au kuwatamkia mema watoto wangu. Hicho ndio kitu cha msingi. Kuwatamkia mema, kuwaombea mema, kwa sababu neno langu kwao lina nguvu sana na nachowazia kina nguvu sana. Hata kama itatokea namna yoyote adui anaweza kaingia katikati, lakini lile neno ambalo nilitamka tokea mwanzo sitalibadilisha. Hata kama nikiona kuna makosa yanatokea mahali, bado sitabadilisha, kwa sababu kwenye kubadilisha kwangu nitasababisha kitu kingine.
Ndio. Sio kwamba Biblia imeandika usimnyime mtoto fimbo, umchape vizuri kwanza.
Fimbo, hizo fimbo hazina fimbo tutachapa, lakini maneno sitabadilisha.
Yeah. Yeah, ni kweli lakini
Yes. Kwa kwenye malezi kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Naendelea ku experience bado, naendelea kukua kwenye malezi, bado sijafika pale pakubwa, lakini kwa kiasi changu najitahidi kwa sehemu yangu.
Wakati kabla hujaoa kabisa ulikuwa unasema mimi hapa nataka niwe na watoto 5, 10, 20. Ulikuwa unapanga, una plan ya kuna watoto wangapi?
Wengi.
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 Kwa hiyo umelishika neno nendeni ulimwenguni mkaijaze dunia.
Yes. Kabisa. Kwa hiyo wengi. Kwa hiyo sio kusema wangapi, ila wengi. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.